Uliza mwenzako, fimbo yako ni gani? Fimbo yako ni gani? Pigie Yesu makofi. Dada, fimbo yako ni nini? Maombi. Pigie Yesu makofi. Unapoacha fimbo yako ikuwe maombi, utapiganiwa na Mungu mwenyewe. Musa akaambiwa, nyosha, mnalilia nini? Nyosha fimbo yako katika maji haya. Bwana Yesu asifiwe. Na ikafanya njia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe una uwezo wa kupita na waganga, una uwezo wa kupitwa na wachawi.
Amen.
Shida yako ni wewe umeogopa vitisho vyao. Ndio maana leo hii ukienda kwenyu unaingia usiku, ukitoka yani ni kwenyu, lakini unaogopa kuingia. Pigie Yesu makofi.
Amen.
Kama unaamini, shout big amen.
Amen.
Yaani ni boma lako lakini unaogopa kwenda mchana. Ukienda mchana watakuona, unaingianga usiku kwa sababu unaogopa waganga. Hata sokoni ya kwenyu mahali utaenda ununue umoki ukule, unaogopa kwenda kwa sababu watakuona. Hata unatamani ungetembea kwa hewa wasiokote miguu. Dada yangu nakwambia kwamba acha kuogopa waganga. Acha kuogopa wachawi, acha kuogopa walio na majini. Aliye ndani mwako ana nguvu, yeye akiamua ameamua, anaweza akaangusha waganga. Hata wakati mgumu, yeye anasimama anaokoa. Hapo nahitaji Mungu akupe mtoto, tena unasema kwamba mtoto sasa Mungu atanipa mtoto gani? What we believe and what we know, utapokea huyo mtoto. And we trust God because God is a faithful God, is a miracle working God, is a powerful healer. Wakati ameamua kutenda anatenda. Juzi nilikuwa naongea na dada akaanza kuniambia ati imagine, akaanza kunipea story. Tulikuwa tumekaa na Masina na Gabriel. Akaanza kuniambia imagine kwa ile yenye tulikuwa tunaombewa watu wanataka watoto. Watu Mungu akachagua. Alikuwa ana advice mwenzake. Anaelewa, tupigie basi makofi. Akaanza kusema sisi list ilikuja watu sasa tukaombea watu. Watu wakashika mimba na mimi nikabaki. Na kuna mtu anapata anatoa. Na kwa hiyo list yao yenye walipata tena kuna mmoja alifanya nini? Alitoa karibu akufe. Na nilikuwa nimeshaonyeshwa. Sasa imagine wewe umeng'ang'ana umeombewa Mungu akupe tu mtoto. Mbona tena uende ukasirike utoe? Na ukiweka madhabahu ya kutoa, jua tu ya kwamba the foundation ambao umeanza itaenda generation to generation. Nilikuwa naona dada pia akiona wengine wamebarikiwa tena sasa hata anafifia sasa kwa maombi. Sasa watu wanajibiwa, mimi bado. Mungu ako na wakati wake. Haya, dada tena akakumbuka akasema kwamba unaona kama last pastor tena alituombea sisi. Nijidanganya akaapa na ile last pia pastor alikuja akatusimamisha mbele akatuombea. Mungu akateua akapeana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada akasema hata mimi bado nasubiri. And I am declaring from today ya kwamba Mungu aenda mbariki. Yesu makofi.
Amen.
Maana haya madhabahu hayajawahi danganya. Kama yamenikumbuka yana uwezo wa kukumbuka na mwingine. Naye Mungu aenda mjibu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie na iende iwe hivyo.
Aiende hivyo.
Amen. Pigie Yesu makofi. Soma tena dada tumalize.
17. Mimi nitawafanya Wamisri kuwa wakaidi, nao watawafuatia katikati ya bahari.
Yes.
Nami nitajipatia utukufu kutokana na kuangamizwa kwa Farao na jeshi lake, magari yake na vita pamoja na wapanda farasi wake.
Pigie Yesu makofi dada, andika Biblia. Ambia mwenzako ya kwamba wale waganga wa kweli Mwenyezi Mungu anataka kuwafanya wao wakaidi. Na wakati ameshaandaa njia yako, wataingia mapita ambao si yao. Na wakati ambapo wataingia, Ndipo Mungu atajipea utukufu. Utaingiza gari yako ya maana kwa boma wakiona. Wakisema ya kwamba hutajenga, utaingiza gari wakiona. Watabaki wanashangaa imekuwa namna gani, lakini watakuwa wanaona ni ule mtoto wa fulani, ule ambaye alikuwa amedharauliwa, yule ambaye alikuwa anaona mjinga, yule ambaye nguo yake ilikuwa imeraruka, ni huyo anayekuja na gari, kwa sababu neema imekubeba. Bwana Yesu asifiwe. If you believe, pigie Yesu makofi. Kumbukumbu la Torati 31 mstari tu wa 8 peke yake, na tufunge ibada yetu. Leo nawaruhusu muende mapema. Kumbukumbu la Torati ama la Sheria 31 mstari wa 8. Oh, haleluya.
Kitabu ni Kumbukumbu la Torati 31 mstari mdogo wa 8. Kichwa cha somo: Yoshua anachukua mahali pa Mose.
Yes.
Mwenyezi Mungu ndiye anayewaongoza. Yeye atakuwa pamoja nanyi. Yeye hataacha kuwasaidia na hata watupa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo msiogope wala msifadhaike.
Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako Mwenyezi Mungu ndiye atakuwa pamoja na wewe.
Mwenyezi Mungu ndiye atakayekuwa pamoja nawe.
Usiogope.
Usiogope.
Tumemwachia kazi.
Tumemwachia kazi.
Hata wachawi wakijaribu, waganga wajaribu, yeye yako.
Hata wachawi wakijaribu, waganga wajaribu,
Tusimame tumtolee Bwana na tufunge ibada yetu ya siku ya leo. Wale ambao wako na ushuhuda naweza toa, wale ambao hamuna